Vita vya Gaza vinaongeza ukurasa mwingine kwenye orodha ndefu ya operesheni za kijeshi za Israel katika mataifa ya Kiarabu na viunga vyake. Vita vya Lebanoni vya mwaka 1982 inawezekana kweli Israel ilishinda, lakini matokeo yake ilikuwa ni kupata adui mkali zaidi, Hezbollah. Katikati ya miaka 1970 Israel iliyashinda majeshi ya nchi kadhaa za Kiarabu, lakini taifa hilo la Kiyahudi lilibaki na adui wa dhati, Chama cha Ukombozi wa Palestina PLO kilichoongozwa na Yasser Arafat. Awali PLO ilikuwa na makao yake nchini Jordan, lakini ilipoingia kwenye mzozo na mamlaka za mitaa ililazimika kuhamia Lebanon, nchi ndogo ya Kiarabu yenye kupendeza iliyopo kaskazini mwa Israel. Lebanoni ina jumuiya kubwa ya Waarabu wa Kristu iliyokuwa na wanamgambo wake na pia Waislamu wa matawi yote, yaani Shia na Suni. Wapalestina ambao walikuwa wengi na tayari kupigana hawakuchangia kwa kiasi kikubwa amani ya ndani ya Lebanon. Hali hii ilizusha vita vya wenyewe kwa wenyewe mnamo mwaka 1975 ambapo makundi ya Wakristo wenye silaha yalipambana dhidi ya Wapalestina na makundi mengine ya wapiganaji wa Kiislamu. Makabiliano yalizidi katika mitaa na miji ya Lebanoni na hakukuwa na kundi lilokuwa radhi kusitisha mapigano. Katikati ya vurugu hizo, PLO iliendelea kushambulia sehemu mbalimbali za Israel. Mzozo wa Israel ulipozidi kuanda, Syria iliingia mzima mzima nchini Lebanon kuunga mkono Arafat na chama chake cha PLO. Serikali ya Israel wakati huo ilichukulia vita vya Lebanoni kama tauni na kipindupindu. Kwa maneno mengine ni kusema kuwa PLO na Syria vyote vilikuwa vikosi vya uovu sawa kwa mujibu wa Tel Aviv. Wakristo wa Lebanon walipendelea zaidi uhusiano na Israel, hali iliyosababisha Syria kujiunga na kambi za Waislamu na kuchukua udhibiti wa nchi ya Lebanon. Baada ya mwanadiplomasia wa Israel kushambuliwa kigaidi na watu ambao hawakuwa na uhusiano wa PLO, Israel iliamua kuingia mzima mzima Lebanon, huku waziri mkuu wa Israel Mosihizo Menachem Begin akimwagiza waziri wa ulinzi wa Israel Aaron Sharon kuendesha operesheni ya kimbunga hadi Beirut. Katika kutekeleza agizo hilo, Israel iliandaa jeshi kubwa kwa ajili ya operesheni hiyo, ambapo ilikusanya zaidi ya wanajeshi 100,000, vifaru 1200, magari ya kivita 15,000 na zaidi ya ndege 600, na kubwa zaidi, Israeli iliungwa mkono na wanamgambo wa Kikristu wa Lebanon. Syria nayo ilijikusanya kisawasawa na kuandaa wanajeshi 30,000, vifaru 350, magari ya kivita 300 na wapiganaji wengine 15,000 wakitolewa na chama cha ukombozi cha Palestina PLO. Wasiria waliweka zaidi matumaini yao kwenye mfumo wa ulinzi wa anga uliokuwa umewekwa kwenye bonde la Baka mashariki mwa Lebanon, uliopewa siku hizo na uliokuwa muungano wa Sovieti wa Urusi. Hata na hivyo, kutokana na wanajeshi wa Syria kutofundishwa kutumia mtambo huo, basi hawakuuzingatia vya kutosha wakati wa vita. Mnamo Juni 6 mwaka wa 1982, operesheni ya haraka iliyopewa jina la Amani Galilaya ilizinduliwa, Waisraeli wakisonga mbele kwa kujiamini, huku Wapalestina wakirudi nyuma bila kupigana. Ndani ya siku moja tu, jeshi la ulinzi la Israel IDF lilitimiza malengo yake ya awali operesheni hiyo na kusonga mbele maili 25 hadi Lebanon. Waziri wa ulinzi wa Israel Mosihizo Aaron Sharon alifurahia mafanikio hayo ya awali na kumchagiza kuanzisha mashambulizi kuelekea Beiruti. Japo katika hatua hii Waisraeli walikutana na upinzani mkubwa wa askari wa Syria, hali iliyomfanya waziri mkuu wa Israeli Menachem Begin kutuma hati ya mwisho kwa rais wa Syria siku hizo Hafiz al-Assad, baba wa rais wa sasa wa Syria Bashar al-Assad, akimtaka aondoe askari wa Syria waliokuwa wameikalia Beirut kabla ya Israel kuanza mashambulizi. Kwa Walebanoni hii ilikuwa hali ya kutisha. Nchi yao iligeuzwa uwanja wa vita kwa nchi za kigeni na majeshi yao. Kufikia Juni 9, jeshi la anga la Israel lilidumaza mifumo ya ulinzi wa anga ya Syria na kuishambulia kwa haraka, na hii ilifanikishwa baada ya Waisraeli kutumia ujasusi wake na kupanga mashambulizi ya haraka kufuatia taarifa walizokusanya. Hata na hivyo, mapigano ya chini ya ardhi ndiyo yaliyoamua matokeo ya vita. Wasiria walikuwa na vikosi vichache vya ardhini kuliko wa Israel, Lakini walijiamini kupita kiasi kwa kuweka vizuizi imara kwenye miundombinu ya jiji la Beirut na vizuizi kadhaa barabarani. Hali hii iliwafanya Waisraeli kupoteza katika vita vya ardhini. Kwa mfano, Juni 11 karibu na kijiji cha Sultan Yakob, kikosi cha mizinga cha Israel kilishambuliwa vibaya na Syria na kuibua hasara kubwa kwa Israel. Moja ya mizinga ya M48 ilitekwa na Syria na kukabidhiwa kwa muungano wa Sovieti wa Urusi. Baada ya hapo vita vikuendelea, na hii ni kutokana na Marekani kufikia makubaliano ya kusitisha vita kati ya Israel na Syria. Malengo ya kijeshi ya IDF kuimaliza kabisa PLO hayakufanikiwa, lakini vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Lebanoni navyo havikukoma. Marekani na Umoja wa Kisovieti wa Urusi wote hawakutaka mzozo kuendelea na wakakubaliana kutounga mkono vikundi vyovyote kwa kuvipa silaha. Hata na hivyo, katikati ya mwezi Juni, jeshi la ulinzi la Israel IDF lilianza kuishambulia Beirut. Jiji hilo liliwaka moto kisawasawa, huku Umoja wa Kisovieti ukituma washauri wa kijeshi na silaha kadhaa kwenda Lebanon. Wakati huo Israeli ikiendelea kuishambulia Beirut hatua kwa hatua. Kufikia mwishoni mwa mwezi Julai, Beirut ilichakazwa vilivyo na jeshi la Israel na kukatiza huduma msingi kama vile za usambazaji wa maji na umeme. Jeshi la ulinzi la Israel IDF lilizidisha mashambulizi makubwa, hali iliyopelekea zaidi ya wanamgambo 14,000 wa Kipalestina na wanajeshi wa Syria kuitoroka Beirut na kukimbilia Syria wakiongozwa na Yasser Arafat. Bashir Gemayel, mwanasiasa kijana na mwenye nguvu kutoka chama cha Kikristo, alichaguliwa kuwa rais wa Lebanon, na hii ilifanya Tel Aviv kusherehekea kikamilifu ushindi wake. Wiki tatu baadaye, Gemayel aliuawa kwa kilipuzi kilichotegwa kwenye makao makuu ya chama cha Christian Phalangist. Watu 27 walipoteza maisha katika shambulio hilo ambalo lilikuwa tu trela, bado picha kamili ilikuwa inasukwa. Tangu mwaka wa 1940, Lebanon ilikuwa na kambi kubwa ya wakimbizi wa Palestina. Siku hadi siku kambi hizo zilikuwa na kuwa miji halisi. Wapalestina waliokuwa katika kambi hizi walinyimwa haki nyingi, hali iliyostawisha itikadi kali na tabia za uhalifu. Kuna uwezekano mkubwa kwamba baadhi ya wanamgambo wa PLO walibaki kwenye kambi za wakimbizi baada ya IDF kuishambulia Beiruti, na hivyo ikuwa rahisi kuwatofautisha wanamgambo na raia. Wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Lebanon, wakimbizi wa Palestina walianzisha vikosi vya kujilinda katika kambi hizi. Bunduki zilipatikana kwa urahisi kuliko hata jinsi mtu ambavyo angeweza kupata maji ya kunywa. Siku moja baada ya kuuawa Rais Gemayel, jeshi la ulinzi la Israel IDF liliamua kuikalia kijeshi Beirut Magharibi na kuziweka chini ya ulinzi mkali kambi za Sabra na Shatila chini ya vikosi vya wanamgambo wanaoungwa mkono na Israel. Mnamo Septemba 16, vikosi hivyo viliingia katika kambi hizi kufanya mauaji ya kutisha ya kulipiza kisasi kufuatia kifo cha kiongozi wao Rais Gemayel. Vyanzo vya kuaminika vinadai kuwa kati ya watu 460 hadi watu 3,500 waliuawa katika shengesha hiyo na wengine wakinajisiwa. Mauaji haya yalisababisha wingu kubwa la simanzi nchini Israel, na Waisraeli wakapiga kelele kudai uchunguzi na kujiuzulu kwa Waziri Mkuu Menachem Begin na Waziri wa Ulinzi Ariel Sharon. Tume ya uchunguzi iliongozwa na Rais wa Mahakama Kuu ya Israel, wakili msomi Yitzhak Kahan, ambaye alihitimisha uchunguzi wake kwa mapendekezo kadhaa. Mosi, ilithibitishwa kuwa mauaji hayo yalifanywa na wanamgambo wa Kikristo wa Kiarabu. Wanajeshi wa Israeli hawakuhusika moja kwa moja katika hilo. Hata hivyo, waziri wa ulinzi wa Israel Ariel Sharon ndiye aliyeruhusu wanamgambo hao kuingia katika kambi hizo za wakimbizi na hakuna aliyezuia mauaji. Tume ya uchunguzi iliweka jukumu lisilo la moja kwa moja la mauaji hayo kwa maafisa kadhaa wa Israel, akiwemo waziri wa ulinzi Ariel Sharon, waziri mkuu Menachem Begin na mkuu wa majeshi wa Israel siku hizo. Serikali ya waziri mkuu Menachem Begin ililazimishwa kujiuzulu, lakini ikitanguliwa na waziri wa ulinzi Ariel Sharon ambaye alijiuzulu. Matukio haya pia yaliathiri sifa Marekani ambayo ilikuwa mdhamini wa mikataba ya kusitisha vita. Walinda amani wa Umoja wa Ulaya na Marekani waliingia Beiruti Magharibi na kuchukua nafasi ya wanajeshi wa Israel. Kutoka hapo, Operation Amani Galilaya haikutimia ipasavyo. Vita vya ndani vya Israel vilipungua. PLO ilidhibitiwa kiasi kikubwa, lakini Tel Aviv iliunda adui mpya, yaani kundi la Hezbollah ambalo lilizaliwa kwa msaada wa Iran. Kundi hili jipya lilianza kunoa makali yake Novemba 11 mwaka 1982.
Mosi, kwa kutega bomu kwenye gari lililolipuka kwenye makao makuu ya utawala wa kijeshi wa Israel katika mji wa Tiro nchini Lebanon. Mshambuliaji aliyejitoa mhanga alikuwa mwanamgambo wa Hezbollah mwenye umri wa miaka 17 ambaye aliua wanajeshi 75 wa Israel na wafungwa 14 wa Kipalestina. Mwaka huo huo, mshambuliaji mwingine wa Hezbollah alijitoa mhanga katika ofisi za shirika la usalama la Israel na kuua Waisraeli 28 na Waarabu 32. Mwaka 1983 washambuliaji wa Hezbollah walijitoa muhanga tena na kushambulia kambi za wanajeshi wa Marekani na Ufaransa na kuua Wamarekani wapatao 241 na askari 58 wa Ufaransa. Mashambulizi yalizidi hata zaidi na baadaye mlipuko mkubwa ulitokea katika ubalozi wa Marekani mjini Beirut na kuondoka na roho 63 zisizo na hatia. Hezbollah haikuishia hapo. Mwaka 1982 wanamgambo wa Hezbollah walimkamata mkuu wa tawi la CIA jijini Beirut William Francis Barkley ambaye alishikiliwa mateka kwa miezi 15 akihojiwa na kuteswa ili afichue mtandao wa mawakala wa CIA nchini Lebanon ambao wote baadaye waliuawa na wengine kupotea kwa njia zisizo za kawaida. Kufikia mwaka 1983 jeshi la Israel lilirudi kusini mwa Lebanoni na kufikia makubaliano ya kubadilishana wafungwa ambapo Waisraeli 6 walibadilishwa kwa Wapalestina 4700 na kutokea hapo jeshi la Israel likaanza kupunguza polepole shughuli zake nchini Lebanon. Kama matokeo ya vita, Israel ilipoteza takribani watu 670. Syria na chama cha ukombozi cha Palestina PLO kilipoteza hadi watu 3500 na hasara za jumla za makundi ya wanamgambo wa Lebanoni hazikuweza kuthibitishwa kutokana na machafuko ya jumla ya vita, lakini inakadiriwa kuwa watu 20,000 walikufa upande wa Lebanon. Mzozo wa Lebanoni uliendelea hadi mwaka 1990. Chama cha ukombozi wa Palestina PLO akikujihusisha tena na mashambulizi katika ardhi ya Israel, na Yasser Arafat akawa kiongozi wa mamlaka ya Palestina na mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel aliopata kwa pamoja na aliyekuwa waziri mkuu wa Israel Yitzhak Rabin. Kwa muhtasari ni kuwa Israel ilibadilisha tu adui wa zamani na kuchukua adui mpya Hezbollah ambaye anasalia kuwa na nguvu zaidi katika eneo zima la Mashariki ya Kati. Awadhi Rashid, Arusha One Radio.